Utasali na mimi, tutajadili namna gani tutakufanya wewe ulivyotakiwa uwe, ili wewe ukaifanye dunia inavyotakiwa kuwa. Mimi nimewahi kuwafundisha na nitaendelea kuwafundisha hivi. Kimsingi sitaki muhubiri neno la Mungu. Na vitu unaongea unanyamaza kidogo. Kimsingi mimi aina ya watu ambao nawahubiria sitaki muwe mnahubiri neno la Mungu. Usiende mitaani kuhubiri neno la Mungu. Nenda mitaani kahubiri neno lako. Sema mimi ninasema hiki hapana. Mimi nasema hiki ni dhambi. Mimi nasema hiki utaumia. Mimi nasema hiki utaharibikiwa. Mimi nasema hiki hapana. Mwambie jirani yako, mchungaji anatuhubiria, anataka
Anatuhubiria, anataka
tusubiri neno la Mungu,
tusubiri neno la Mungu,
Tusubiri neno la Mungu.
tuhubiri neno letu,
tuhubiri neno letu,
Hubiri neno letu.
uhubiri neno lako wewe,
uhubiri neno lako wewe,
Hubiri neno lako wewe.
kwa neno lako wewe,
kwa neno lako wewe,
Kwa neno lako wewe.
yapange mambo kwenye hii dunia,
yapange mambo kwenye hii dunia,
Yapange mambo kwenye hii dunia.
sio kwa neno la Mungu.
sio kwa neno la Mungu.
Sio kwa neno la Mungu.
Ndio maana nipende nichukie, kila utakapokuja na badilisha cha kusema, nikusogeze kwenye hatua fulani. Mimi sitaki unahubiri neno la Mungu. Munirekodi, mrushe mchungaji akataza waumini wake. Akataza waumini wake wasihubiri neno la Mungu. Mungu wakati yako muwapelekee. Awakataza waumini wake wasihubiri neno la Mungu, wahubiri neno lao. Kila mtu ahubiri neno lake. Utahubiri neno lako. Sikia maneno ya Mungu kutoka kwa mtu. Yale maneno yamemfanya nini anayesema, ya kufanye yalivyomfanya, uyafanye ya kufanye yalivyotakiwa. Toka usiseme tena neno la Mungu. Toka nenda kaseme neno lako kama neno la Mungu lilivyokufanya. Nenda kawaambie watu, nawaambieni acha kwa neno langu, acha. Tukazie na maandiko. Twende Yohana. Twende Yohana. Tuokoe muda baba, tuokoe muda. Twende Yohana, tuokoe muda. Twende Yohana. Twende Yohana, twende Yohana, twende Yohana. Yohana 15 mstari wa 20. Na Yohana mwingine ufungue Yohana 17 mstari wa 20 pia.
Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 20 anasema, likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake.
Ulituambia neno gani? Mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake.
Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi na ninyi.
Ndio.
Ikiwa walilishika neno langu,
Ikiwa walishika neno watafanyaje?
langu, watalishika na lenu.
Wataishika na la nani? Wamelishika neno langu mimi, si ndio? Inatakiwa walishike neno lako. Mwambie jirani yako, ikiwa wanashika neno la mchungaji,
Ikiwa wanashika neno la mchungaji,
Neno la mchungaji,
washike na neno lako.
washike na neno lako.
washike na neno lako.
Soma hiyo. Nyingine?
Yohana sura ya 17 mstari wa 20 anasema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno kwa sababu ya neno langu, neno lao.
Lao.
Mimi nataka ukue, tukue, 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 tufike hatua ya kutosema neno la Yesu, sema la kwako. Wafalme wa Kwanza 17:1. Sema neno la kwako. Hicho ndio kiwango cha kukua, kumfikia Yesu, kumfikia yeye katika yote. Kuna mara wenye ukoma alimwendea akasema, Bwana mkubwa, sisi tuna ukoma, tunaomba ututakase. Asema, nataka takasika.
Ni nani? Anasema utajua wewe. Mimi nataka takasika. Hiyo ndio viwango vya kukua kumfikia yeye katika yote. Unalitoa haliwi neno la Mungu tena. Haliwi neno la Mungu tena. 17:1, Wafalme wa Kwanza 17:1. Semaje?
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza anasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi, akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Ndio. Naam. Kamwambiaje? Ila kwa neno langu, sio kwa neno la Mungu. Kwa neno langu. Hivyo ni viwango vya kukua. Ubadilika kutoka kwa neno la Mungu kwa neno lako, likisha kufanya kwa picha Mungu alitaka iwe. Narudia tena, linabadilika haliwi neno la Mungu, likisha toka kwa Mungu likakujia, au likatoka kwa mtu wa Mungu likakujia, ukahangaika nalo, ukahangaika nalo, likakutuma ukatumika, likakupanga ukapangika, likakuonya ukaonyeka, likakuelekeza ukaelekezeka, likakuhamasisha ukahamasika, likakuinua, likakuamsha, likakupa morali ukachangamka. Haliwi neno la Mungu tena. Haliwi neno la Mungu tena. Sasa kitu ambacho nahangaika nacho hapa, kitu ambacho nahangaika nacho hapa nahangaika wewe uione hii njia imebeba hatima unayohangaika nayo. Hicho ndio unachohangaika nacho. Alafu swala la ami, kwa sababu tuko wachache, niko peke yangu, halihusiki. Mme mkorofi, halihusiki. Mke, halihusiki. Sijaolewa, halihusiki. Kinachofanya tubaki hapo ni tunavyochukulia mambo. Mambo tunavyoyachukulia hatutoki hapo. Wewe mwenyewe kabisa una ujasiri wa kujiona mambo nachukulia tofauti na watu wengine. Sijui kama kuna unayejiona nachukulia mambo tofauti. Ngoja nikwambie, vipaumbele vingesema. Mambo unayohangaika nayo na unavyohangaika nayo vingesema. Vinginevyo sijui kama najidanganya hivyo. Mimi nafikiri mawazo ndani nafikiri tofauti. Hakunaga mawazo yasiyoonekana kwenye matendo. Kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kweli hayo unayosema ya tofauti unayafikiri, ila yaliyo sawa na wanadamu unayafikiri zaidi. Kimtokacho mtu ndicho kiujazacho moyo. Wewe kweli mawazo unayoyawaza unausikitikia sana ulimwengu. Sasa ngoja nikwambie, unawaza vitu vya kipumbavu.